Jina naitwa Burhani Juma Mponda, ni mzaliwa au mwenyeji wa kijiji chetu wa Mkuyuni kutoka mkoa wa Morogoro.
Kwa majina naitwa Norin Reniel Njiro.
Mimi na mwenzangu nakumbuka ilikuwa tarehe 23 2020. Nakumbuka nilienda, kuna benki moja iko Posta. Nilienda kupata huduma za kibenki. Siku sasa natoka nakuta kuna namuona geuka nyuma nakuta mdada akashika keki, nikasema so yani I was so excited. So kweli Mungu kaumba. Kwa hiyo kama mwanaume au kama wanaume wengine nikaanza kutafuta way out jinsi ya kumuingia. Si unajua sio kazi rahisi, unajua. Kwa hiyo ikabidi mwisho wa siku nikagundua pale kwenye biashara yake ndo kuna njia ya kupenya. Kwa hiyo ikabidi mwisho wa siku nikaenda kama mteja wa keki. Na mimi nikaulizia keki. Nikamwambia bwana okay, akanielezea elezea biashara yake na nini, akanipa business card. The good thing au kitu ambacho kilikuwa kizuri zaidi nakuja baadaye kwenye mawasiliano nikagundua anatoka mtaa ambao na mimi pia ule ninaotoka. Ilikuwa Mwanagati. Nikaona sasa hii kuku kafia kwa muuza supu, tunasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Ikawa rahisi kwangu kwa mawasiliano yakaendelea. Kwa hiyo katika kipindi hiko ilinibidi niwe mteja sana wa keki hata kama sizihitaji, ila kwa sababu nilikuwa najua nini nahitaji mbeleni. Kwa mwisho wa siku uteja wa keki, mwisho wa siku uteja wa keki mpaka tukafikia hapa leo hii tuingie kwenye swala la ndoa.
Mimi na mwenza wangu tulikutana benki. Nilikuwa nimepeleka keki kwa mteja. Ndipo nilipofika pale nikamkuta na yeye. Huyo mteja wakati namkabidhi keki na yeye akaniambia, na mimi nahitaji keki, keki zako nimezielewa. Huyu umemtengenezea vizuri. Nikamwambia sawa, hamna shida. Akaniambia, je, unaweza kuniachia mawasiliano yako? Na mimi nikamwambia ndio. Tukabali, nikampa business card yangu, nikamwambia ukihitaji tu keki utanitafuta. Niliporudi nyumbani nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili akanitafuta. Ilikuwa ni birthday yake. Nikamtengenezea keki. Baada ya kumtengenezea keki, kweli ile keki aliipenda na akaendelea kuniungisha keki kwa mara kadhaa. Baada ya hapo, baada ya mara kadhaa ilichukua muda kidogo, tukaingia kwenye mahusiano na ndivyo ilivyofikia mpaka leo tuko hapa.
Katika miongoni mwa vitu ambavyo ninavipenda, actually tunaweza kusema, wanasema love does not ask why. Yaani ukimpenda mtu huwezi kuelezea exactly kitu gani umempenda. Maana ukisema nimependa mguu siku akiwa kilema unaweza kumkimbia. Lakini katika vitu ambavyo navipenda miongoni mwa yani kuwa tayari kujifunza. Unaweza kuona kitu labda kiko wrong ambapo unaona hiki hakikai hivi, kitu kiende hivi, mwisho wa siku analichukua analifanyia kazi, ni mtu mwepesi kuelewa ukimuelekeza jambo. Yaani hivyo nakuwa ile kitu napata faraja kuona kweli sasa ni mtu, niko na mtu ambaye anaelekezeka, ana pia ana heshima, anajua nafasi yake kama mke, anajua mimi nafasi yangu kama mume kwenye nyumba. Ni kitu ambacho kinanifurahisha pia kutoka kwake. Ingawaje napenda kila kitu, lakini hivyo ni vitu ambavyo kweli ya, na vizidi kunipa nani moyo kuona kweli niko na mtu sahihi. Hata inapotokea the wrong, ambaye bwana hiki hakitaki kiwe hivi kikiwa hivi ya.
Mimi sipendi aende mazoezini, yani sitaki aende mazoezini. Maana nataka kumuona muda wote. Pia sipendi ule muda wa kulala ikifika, yani imeshafika muda wa kulala saa 6, yeye bado aendelee na kazi.
Vitu ambavyo si naweza kusema sikipendi. Moja, huyu bibi ana wivu. Yani iko kipengele cha wivu ni yani ni mtu ambaye ana wivu sio kwenye simu, yani message ikiingia lazima ajue ni nani kapiga. Yani naweza nikasema katika contact zangu kila mtu kwenye simu ambaye yupo kwenye contact zangu kashamkalili. Kwa hiyo hata ikiingia namba mpya lazima uipe ajue huyu ni nani, kwa nini umemsave. Au mkitoka, yani mkitoka hivi hataki hata uangalie pembeni, hata ukiona msichana mwingine kwa kwake ni tatizo. Iko ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa vinanyima uhuru. Unajua mtu akikubana sana kuna uhuru unapotea kama nini. Sasa inawezekana vipi? Ni kitu kama hicho. Na kwa kidogo hakiko sawa.
Lakini sana sana nahisi mimi sipendi anavyoenda mazoezini na kukaa muda mrefu. Yani sipendi, kwa kifupi tu sipendi awe anaenda mazoezini. Kama ni mazoezini tuende wote hivyo. Au afanye tu maeneo ya nyumbani ndani, maana kuna uwanja tunapokaa. Pia sipendi mume wangu mtarajiwa, muda wa kulala umefika, yeye bado anafanya kazi. Yani anafanya kazi. Ni mtu ambaye anaipenda sana kazi yake na anapenda sana kufanya kazi, yani huwezi kumshawishi. Lakini sasa kuna muda ukifika panatakiwa pawe na kikomo. Mimi sipendi. Pia nataka tukitoka awe ananiangalia mimi tu, asiwe anamwangalia mtu yoyote. Na pia sio anaangalia wanawake, japo haangaliagi, ila sitamani awe anawaona. Anione mimi peke yangu tu.
Okay, katika kitu ambacho Mara nyingi anapenda hata tu nikiwa nimetoka kawaida, nikitoka tu kwake bwana niletee zawadi, lakini I know my wife ni naweza nikasema ni food monger bwana, anapenda chakula. Yaani ukitoka umeenda nini, labda umebeba matunda, sometimes kama ni mwisho wa mwezi umeleta pizza, umeleta ni vitu ambavyo anapenda.
Mume wangu mtarajiwa anapenda sana wali samaki, wali nazi, samaki kama ni sangara, ni sato na juice fresh. Pia anapenda sana wali njegere na mboga za majani, mchicha sana sana, isiive sana, ikiwa na juice pembeni na ndizi mbivu, huwa anapenda sana. Kitu kingine anachokipenda mume wangu mtarajiwa, anapenda bites. Huwa anapenda kupikiwa sambusa, kachori, cutlets, pia scones, mandazi, yani vile vitafunwa fresh. Anavipendelea sana na juisi ikiwa fresh, yani hivyo ndio vitu vyake. Na tende. Tende ndio ugonjwa wake. Nikienda sokoni tende lazima nije nazo. Hivyo ndio vitu anavyovipenda mume wangu mtarajiwa.
Katika miongoni mwa vyakula ambavyo kwake ni nasema sasa chakula anachokipenda, yeye anapenda ugali. Sasa ukicheka katika mazingira hayo, mimi ni mtu wa Morogoro, yani unajua Morogoro nasema chakula chetu pendwa ni wali, yeye anapenda ugali. Sasa inakuwa kidogo hapo kidogo tunapishana. Lakini kingine ambacho anapenda, unajua mke wangu ni Mchaga. Wachaga katika vyakula vyao vya asili ni ndizi. Ndizi anazipenda sana ni kupindukia. Hata iwe asubuhi, mchana, jioni, siku 7 za wiki kwake ni sawa. Yeah.
Mume wangu mtarajiwa hapendi kabisa ugali. Yani ukipika ugali, atakula matonge mawili tu basi. Kitu ambacho alinifanyia mume wangu mtarajiwa kikanishangaza na kilinifurahisha zaidi, maana sikuwa nimekitegemea. Mwezi wa 8, siku 3 kabla birthday yangu, tulipata msiba. Tukasafiri wote, mimi na yeye tukaenda kijijini kuzika. Yeye akabaki, mimi nikarudi. Lakini nilivyorudi siku moja tena kabla birthday yangu, nikamkumbusha, nikamwambia kesho ni birthday yangu, ukirudi naomba uniletee zawadi. Ila akanijibu akaniambia, nimetumia hela zote, sina tena akiba, ila usijali, mwakani nitakufanyia kitu kizuri. Mimi nikawa tu nanungunika, nikamwambia niletee chochote, hata kitu kidogo tu nitaridhika. Lakini akaniambia hapana, siwezi kukudanganya kweli, akiba yote nimemaliza. Nikamwambia basi sawa. Tukaendelea. Siku anarudi, yani amerudi leo, afu jana ilikuwa birthday yangu, kwa amerudi birthday ishapita. Lakini alivyorudi akaniletea zawadi na surprise ambayo sikuwa nimetegemea na sikuwa nimejiandaa kama kuna kitu chochote kinakuja. Kusema ukweli kitu hicho kilinifurahisha na nikagundua mume wangu mtarajiwa ananipenda sana na ananijali. Na hicho kitu kilinifanya nimpende zaidi, maana sikuwa nategemea kama nitaletewa zawadi yoyote. Lakini ghafla amerudi na kuniletea, nilifurahi sana.
Katika vitu ambavyo napenda kumwambia au natamani mwenzangu ajue, yani nampenda sana sana zaidi ya sana. Yani ni mtu ambaye ameingia kwenye maisha yangu, ananifanya nakuwa strong, ananifanya nakuwa na kila hali ya kupambana kwa sababu najua tayari nina familia na nini. Yani ingawaje though anafahamu nampenda, lakini unajua wanawake ni viumbe ambavyo vimeumbwa kusahau. Yani mwanamke ni mtu ambaye anataka, yani umtamkie unampenda hata kila sekunde ili ajue kweli napendwa. Lakini ni hivyo, anafahamu nampenda, nitamjali na muheshimu kama mke wangu kwa kila hali, kinamna yoyote. Yani hata kwa namna yoyote ambayo itatokea, mtabaki kumpenda, ni yeye tu, hakuna mwingine atakayeweza kubadilisha upendo wangu kwake.